Basi ikawa ndio hivyo, lakini chuma ulete kipo. Chuma ulete kipo, na wazee walivyokuwa wanatibia chuma ulete, kitu kidogo sana walikuwa wanatibia. Walikuwa wanachukua kibiliti kile wanatoa njiti, alafu wanachukua shilingi. Ile shilingi inatiwa kwenye kitambaa cheusi, alafu inatiwa kwenye kile kibiliti, unafunga, unaweka mahala pa draw ya pesa. Wanasema hii haji chuma ulete kuchukua pesa. Au Wapemba wanachinja ng'ombe kibao, watu wanaenda kuchukua nyama. Wale sio washirikina, wanalinda mali zao na familia zao.
Oh.
Unaona hata IPM anaambia watu wachinje, kasoma kwenye Uislamu yule, anajua kuchinja ndo kwenye kafara.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumefika ofisini kwa Sheikh Shafi. Imekuwa ni kawaida yetu kufika ofisini kwa Sheikh Shafi kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na yale ambayo anafanya Sheikh Shafi. Sheikh Shafi, kuna hili umekuwa ni mtu ambaye unawasaidia sana watu, unawafanyia dua watu wenye malazi, hali zao zinabadilika baada ya kufika kwako, lakini pia unatoa dawa tofauti tofauti. Kwa nini unafanya hiki kitu? Lakini pia hiki kipawa ulikipata wapi? Kuna baadhi ya watu wanatamani sana kupata kinga kutoka kwako, tunawasaidiaje hawa pia? Karibu.
Mimi Max, kwanza nina tiba hizi nimejifunza mahala kwengi sana, lakini nimekaa na wazee ambao walikuwa wanafanya kazi ya tiba, na ndio maana tiba nyingi nawaelezea watu ni namna ya kutibia kimila watu walivyokuwa wanatibu. Lakini huku kwa Mtume nako kwenye Uislamu tumesoma, yani tunazijua, lakini huwa hatupendi sana kufanya hivi vitu, lakini haimaanishi kwamba hatuvijui, tunavijua sana. Lakini nafika mahala mkija kuniuliza Max kama hivi ndo mnanifungua. Bwana mbona una vitu hivi alafu watu wanatamani hivi vitu, wewe unakaa navyo tu unafanyaje? Kwa unakuwa sina jinsi, sasa nimeamua bora niviseme. Lakini toka uanze kuja kunihoji Max, watu unanipa mtihani, watu wanakuwa wengi sana. Yani watu wanakuwa wengi sana hapa.
Unaamini kwamba watu wana shida?
Yani unaona watu shida zimekuwa nyingi, watu yani humu ndani ofisini sasa imekuwa toka ingia toka toka, mpaka sometimes sasa unaambia watu msubirini kwanza nirekodi vipindi vingine vya dini kwanza, maswali kujibu, kufanyaje. Na mtu anaweza kuja hapa akaanza kunihoja akasikia hodi inapigwa inafanyaje. Kwa sasa imekuwa changamoto kubwa sana kwa watu ambao wanaokuja na kutoka, lakini huwezi kuwakimbia kwa sababu wanaamini wewe una kitu ambacho Mungu kakupa uwasaidie watu. Kwa hiyo sasa ndio maana sometimes
Mimi nasema tunapata ama kitu fulani kutoka kwako, sababu huenda Mwenyezi Mungu anatumia.
na kuna watu mimi wananipigia simu, hizi tiba ninayoelekeza anafanya anafanikiwa mwenyewe. Watu wengi sana wananipigia simu, shehe bwana, mimi nimefanya hivi nimefanikiwa, ambaye basi inshallah lete sadaka yangu. Na watania hivyo, tunacheka tunafanyaje. Lakini hizi tiba zipo na zinawezekana, na majumba yetu yana mambo mazito sana ndani ya majumba. Unajua tunaishi katika dunia ya wanadamu wenye husda, fitna, ushirikina, uchawi. Hatupendi wenzetu waendelee, hatupendi wenzetu wafanikiwe, hatupendi hivi. Kwa hiyo vitu vikibao, changamoto nyingi tunakutana nazo katika maisha. Unaweza ukafanya biashara ukajikuta tu biashara haiendi, kumbe watu washakuja hapo washapiga chuma ulete, washafanyaje, unauza biashara haitoki. Japo wengine wanafanya biashara wanasema kwamba wanachukuliwa pesa, lakini ni hesabu zake tu zinamshinda. Mimi Max, kuna mtu kashanifuata, shehe, mimi naibiwa sana hela hivi. Nikaenda dukani kwake nikakaa pale, nikaona huyu haibiwi chochote pesa. Max, nilichukua mkaa tu ule nikaufunga kitambaa cheusi. Sio tiba hii sio tiba, lakini nilivyomtazama tu nikaona huyu ana imani fulani.
Chuma ulete wanaitaga. Sio tiba.
Nikachukua mkaa nikaufunga kitambaa cheusi, nikamwambia weka kwenye drawer ya hela. Usitoe hiyo, usinunue hata chumvi kwenye hela hiyo, wala isipite kitu pale ukanunua mpaka jioni utakavyopiga hesabu.
Hadi jioni utakapopiga hesabu.
Yule bwana jioni bwana shehe, leo nimeuza sana leo. Kumbe hapana, yule kila siku anauza shida, akikuta kitu tu pale katoa hela kanunua. Blashi shilingi ngapi? Hapa blashi sina. Hapigi mahesabu, jioni atoa hela mule kwa hiyo hajui anakusanya nini wala anatumia nini. Basi ikawa ndio hivyo, lakini chuma ulete kipo. Chuma ulete kipo, na wazee walivyokuwa wanatibia chuma ulete, kitu kidogo sana walikuwa wanatibia. Walikuwa wanachukua kibiliti kile wanatoa njiti, alafu wanachukua shilingi. Ile shilingi inatiwa kwenye kitambaa cheusi, alafu inatiwa kwenye kile kibiliti, unafunga, unaweka mahala pa draw ya pesa.
Oh.
Wanasema hii haji chuma ulete kuchukua pesa.
Yaani unachukua shilingi na kiberiti, unachukua zile njiti.
Shilingi moja na njiti unatoa.
Unatoa njiti.
Kibiti kinabaki empty.
Inabaki ile ganda lake.
Lile ganda lile.
Kwa ile shilingi unaweka ndani ya kile kiberiti.
Na wakati ushatia kwenye kitambaa cheusi ile shilingi, halafu unatia kwenye kibiriti, unafunga, unaweka sehemu ambayo unaweka pesa.
Oh, lakini okay.
Wenyewe wanakuambia achukui pesa, chuma ulete.
Kweli?
Kweli kabisa achukui. Hizi ni tiba za kimila ambazo zinazofanywa, sio shirikina uwe. Wanafanya hivyo wazee na hachukui pesa. Hachukui pesa, hachukui. Kwa mfano mimi niliwahi kufundishwa tiba moja Maxi ya mtu anayetamani kupanda kwenye cheo kazini, labda mambo yake kuyafungua yawe mazuri. Nifundishwaga hiyo tiba na nilishawahi kuifanya. Unachukua meza kama hii Max. Ona meza hii inakuwa juu. Alafu kwenye meza pale zinawekwa pesa. Kwa kila pesa lazima ziwe saba saba.
Saba saba.
10,000 saba, 5,000 saba, 2,000 saba, 1,000 saba, 500 saba, 200 saba, 100 saba, 50 saba.
Kila aina ya pesa.
Kila aina pesa zinakuwa saba.
Oh.
Alafu kunakuwa na kitambaa cheupe kinachorwa maneno ya Qur'an. Wanachora kul jaa al-haq wa zaqa al-batil inna al-batila kana zauka. Kinachorwa mara saba, wenyewe wanachora. Alafu kinatandikwa na zile pesa zinawekwa juu. Yule mtu anakaa juu ya ile meza akiwa juu hivi. Alafu kuna visomo anafanyiwa. Fanyiwa vile visomo, alafu akuwa na mchele kilo 7 na kuwa na jogoo kilo 7 mzuri kabisa.
Anakuwa na mchele kilo 7.
Baada mweupe na jogoo. Baada ya kishamaliza ule mchele unapikwa, yule kuku anachinjwa, wanakula watu. Sawa, wanakula watu. Watu wakishakula pale, wakishamaliza wanafanya kazi, kunawa wale watoto watakuwa wanamfutia kwenye nguo zake yule mtu.
Oh.
Wanamfanya hivi watoto yatima lakini. Halafu zile pesa saba saba zile anazichukua au zinachukuliwa, wanapewa watoto yatima.
Oh.
Umeelewa? Wanapewa watoto yatima zile 10,000 saba, wanakuwa saba. Wale watoto saba unampa 10,000 saba, unampa 10,000 moja, 5,000 moja, 2,000 moja, 1,000 moja, 500 moja, 200 moja, 50 moja. Wanaenda wanatumia. Huyu anakuwa ananyanyuka. Kila zile pesa zinapokwenda kutumika ndipo na yeye huko mambo yake yanakuwa mazuri. Mababu wao wanatufundisha hizo tiba na wanatumia hizo kufanya. Kwa mfano majumbani kuna watu wana shida sana na shughuli zao haziendi. Kila wakifanya hivi shughuli zinakwama, zinaingia katika mambo mabaya, kila mtaji akiweka unakufa, kazini husda, fitna, ushirikina, yani mambo yanakuwa mengi mengi, uadui umemzidia, kila anachokifanya kwake hakiendi, biashara zinakufa, magari yanakufa, maduka yanakufa. Huwa wanatumia kitu kimoja Bwana Max, wanachukua jiko ambalo limewekwa moto, yani jiko lile la mkaa linawashwa moto, alafu kuna aya zinasoma, kulama auqadu naran lilharbi atfaa Allah. Mungu anasema kila wanapowasha moto Mungu anauzima. Inasomwa mara 1414. 1000, kazi yake sio mchezo, 414. Watoto wanakusanyika wanasoma. Wakishasoma yule anachukua ule mkaa, lile jiko lenye moto lile, anakwenda analiweka kwenye maji bwa lote lile, alafu anatakiwa akakoge yale maji. Anaenda anakoga, maanake anajivua sasa zile husda, fitna, ushirikina. Akishajivua zile, ule mkaa unaenda kuhifadhiwa mahala ambapo haurudishwi katika. Max umenichokonoa, ndio maana nasema unarudishwa, haurudishwi katika moto, unafukiwa ule, usirudi katika moto. Ukiwaka mambo yatawaka tena, unabidi uzimwe, alafu usirudishwe kwenye moto.
Okay, kwa hiyo inabidi uzimwe. Utupwe.
Sasa ukitupa utawashwa moto huko, mtu anaweza kutia moto.
Kwa hiyo inabidi ufukie.
Ufukie mahala ambapo moto haufiki, au anautumbukiza chooni. Huyu anakuwa amejivua ile nini, ile husda na fitna na ushirikina. Lakini kinga ya kwako mwenyewe Max, unataka kinga wewe na familia yako, hii lazima upate mnyama.
Kinga.
Kinga wewe na familia, lazima upate mnyama kati ya kondoo, mbuzi au ng'ombe.
Wewe na familia yako.
Kila anapopanda thamani ndio anakuwa mzuri zaidi. Yaani kama ng'ombe si ana thamani kubwa kuliko kondoo, ng'ombe anakuwa bora zaidi kuliko kondoo.
Unamaanisha nini? Oh, kwa Na wewe kinga yako inakuwa bora kuliko
Ehe, sasa unatakiwa upate mnyama mwenye thamani kubwa, una ndio kondoo ama mbuzi. Wanakuja vijana wanakufanyia dua kubwa sana, kuna sura za kusoma za kinga zile. Baada ya kusoma mwisho, mnamchukua yule kondoo mnamchinja. Baada ya kuchinja, anatia nia zake, shatia nia zake, zile nyama anakwenda kuigawa kwa yeye mwenye atakiamua akisema gaweni nyie au nakwenda kugawa mimi, jukumu lake mwenyewe.
mwenyewe.
Kwa hiyo anachukua ile nyama anaenda kuigawa. Sasa hapo kwa nini anachinja? Sisi Mungu katika Qur'an anasema faswali lirabbika wanhar, omba dua kwa Mola wako lakini usiache kuchinja. Ukichinja kinatokea nini? Inna shani'aka huwal abtar, anayekuchukia, anayekufanyia fitna, anayekuloga, husda, uchawi, vyote vinatoka vinamrudia yeye mwenyewe.
Kinga hiyo.
Hiyo ndiyo kinga inayofanywa, lazima upate mnyama.
Na inakaa kwa muda gani? Yaani nimefanya hiyo dua ya kuchinja
Hii inakuwa mara, unaweza kufanya mwaka mara moja.
mwaka
Mwaka mara moja unaifanya hiyo dua. Mwaka wengine wao hujaona kuna Waarabu wanachinja ng'ombe mpaka 50 60, au Wapemba wanachinja ng'ombe kibao, watu wanaenda kuchukua nyama.
nimeona.
Wale sio washirikina, wanalinda mali zao na familia zao.
Oh.
Unaona hata IPM anaambia watu wachinje, kasoma kwenye Uislamu yule, anajua kuchinja ndo kwenye kafara. Kwa sababu Ibrahimu wakati anataka kumchinja mwanawe alishushiwa nini? Kondoo. Mungu akamwambia mwache mtoto, kafara yake ni kondoo. Na ndio maana sisi tukienda Maka kuna kipengele tunachinja. Mtume akisema ukipata mtoto mfanyie hakika, mchinjie kondoo wa mambuzi. Kwa nini? Unamtengeneza nao mazingira mwanao asiingizwe katika mambo ya kipumbavu, asifanyiwe husda wala ushirikina. Kwa hiyo Max, dua za kinga wewe na familia yako zipo na Mtume kazifundisha. Mimi ukitaka kimila nitakufanyia kimila, ukitaka Mtume kafundishaje? So mimi nimekaa sana na wazee nazijua hizi tiba, na nilikuwa sitaki tu kufanya, ila nyinyi mkija mnanichokonoa, mnajua labda mimi najua upande mmoja tu.
Watu wanauliza.
Mimi najua kote kote. Yaani mimi kila sehemu utakaponipeleka najua. Hata ukitaka nyumba yako, sababu Shafi nikinge nyumba yangu kimila, najua nimefundishwa kwamba hii nyumba inatakiwa ifanywe hivi, ifanywe hivi na sio haramu. Miti tu unachukua tu ile.
Okay.
Sio haramu. Kwa hiyo najua hivyo, najua vitu vingi sana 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 Max navijua. Kwa hiyo niwakaribishe watu waje, wala wasiogope. Wapige simu waje ofisini, mimi nipo.
Okay.
Wallahi tutafundishana vitu vya hata wewe kama unataka kuja kusoma, njoo na daftari lako tu.
Okay.
Bwana mimi Shafi na shida kujua kitu fulani, mimi nitakufundisha, mimi ndo kazi yangu.
Okay.
Mimi ndo kazi yangu Max. Wala sina tamaa wala papara. Kwa hiyo wakitaka kusoma waje, mtu ana shida yake anataka kujua bwana ushauri, njoo na kitu fulani njoo, tutakufanyia vizuri vizuri. Kama sasa hivi dawa yetu panguso inafanya vizuri, kingamuzi watu wanakigombania, kinakuja kinafanya vizuri. Tuna dawa yetu ya tezi dume inafanya vizuri. Mashallah tuko sawa, alhamdulillah.
Na hivyo vyote kwa ajili ya kuwasaidia.
Vyetu ni kuwasaidia watu. Na ndio maana mimi ili kusaidia watu mimi nakufundisha Max.
Tumia hivi, tumia hivi.
Tumia hivi, fanya hivi, katengeneze, fanya hivi, kitatokea hivi, nakufundisha. Nakufundisha kabisa, sikunyimi. Nakufundisha. Kuna watu wananipiga simu, shehe, na kitu fulani, naambia kachukue fulani, kachukue fulani, fanya hivi. Kuna mtu alinipigia bwana mimi dukani, nikamwambia katafute mzizi wa mtulatula na chumvi ya mawe, changanya humo, pigia deki duka lako, vitaondoka vitu vichafu vichafu.
Fanya hivi.
Vyote vitaondoka. Mwingine anipigia simu, mtoto wangu analia, chukua makaa ya moto 7 yazimie kwenye maji, mkogeshe mtoto wako. Taka sawa tu.
Mtoto anakula kula usiku.
Anaotaota kula kula usiku yule. Sasa yule mtoto anakuwa anatafuna tafuna meno, mlete hapa yule mtoto.
Okay.
Kuna dua lake la kumfanyia maalum na kuna kombe lake la kuandikiwa anywe ili aachane na hizo habari. Watoto wanaostuka stuka usiku, dawa yake ni mkaa wa moto tu.
Okay.
Wazimie mkaa wa moto akogeshe tu basi.
Inatosha.
Natosha kabisa.
Aise, mpenzi mtazamaji wa Maks Media, nadhani umejifunza chochote. Huyu ni Sheikh, anaitwa Sheikh Shafi. Amekuwa ni mtu ambaye anawasanua sana. Watu wanasema nimekusanua bwana, fanye hiki ili usipoteze sana gharama za kwenda hospitali mara kwa mara, lakini unaona hivi hivi na hivi. Kwa kuna vitu vingine unafanya tu nyumbani kwako. Tunashukuru sana, lakini pia neno lako la mwisho.
Usiache kusubscribe channel yetu Kula Vitu Vitamu kabisa.
Kuna vitu vitamu.
Maks Media, nguzo ya elimu, tunajifunza.